Accredited by the government and founded on a Christian background, Sensei College offers all-rounded programs that are tailor-made to enhance your skills and give you the future you desire. We offer courses such as interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, hospitality courses, trailer driving and defensive driving, building construction technology, CCTV, solar and electrical installation, photography and video production, electronic courses, vehicle electronics and mechanic courses, agricultural mechanics, ICT, and many more. To enroll in any of our campuses in Nairobi and Nakuru, all you need is your national ID card. Mapema ndo best. Take advantage of our monthly intake. Come to Kusort na Skills. Sensei College, my skills, my future.
Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 Jumanne ya leo, ikiwa ni tarehe 5 mwezi ni wa 3 mwaka 2024, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo, lakini mwanzo tuweze kupata vidokezo. Maafisa watatu wa hazina ya NHIF wasakwa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi milioni 30 wakati wa kipindi cha mpito kabla ya uchaguzi mkuu uliopita.
It is about the opportunities that we have. It is about the investment that is awaiting and position our continent as the only place where the next industrial revolution is going to happen.
Rais William Ruto ataja Jumuiya ya Afrika Mashariki kama kitovu cha uwekezaji na nguzo muhimu ya udhabiti, amani na biashara barani Afrika. Na watu wawili wafariki kufuatia ajali ya angani iliyohusisha ndege mbili katika mbuga ya wanyamapori ya Nairobi. Naam, hujambo mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC na wasaka maafisa watatu wa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF ambao majina yao yamebanwa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi milioni 30 wakati wa kipindi cha mpito kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Kwa mujibu wa tume ya EACC, maafisa hao watatu walidukua mfumo wa usimamizi wa fedha za hazina ya NHIF na kubadili maelezo ya wanachama na kuiba pesa hizo. Katika ripoti inayowasilishwa na tume ya EACC kwa halmashauri mpya ya bima ya afya ya jamii, ulaghai huu ulitekelezwa siku 23 kabla ya Wakenya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tume ya EACC ilichukua miezi miwili kukagua mfumo wa kifedha wa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF kutokana na malalamishi ya wizi wa fedha za umma.
Some of the key findings of the systems review include weak framework for corruption prevention in the fund.
Katika ripoti yake ya uchunguzi, tume ya EACC imedokeza visa kadhaa vya udukuzi wa mfumo wa kifedha wa hazina hiyo vilivyosababisha ubadhirifu wa fedha za umma. Kwa mfano, wiki tatu tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022, maafisa watatu wa hazina ya NHIF walibadili maelezo ya wanachama wa hazina hiyo na kusababisha wizi wa shilingi milioni 30 pesa za walipa ushuru.
Management of third-party access to the system, aligning user access with respective staff operational responsibilities, because these are some of the areas we identified and found weaknesses.
Ripoti hiyo pia inabainisha kwamba kati ya mwaka 2019 na mwaka 2023 madai 153 ya malipo yalikataliwa bila sababu zozote kutolewa.
The law provides that we will give them an opportunity to go to be employed by Social Health Authority. However, there is going to be a vetting process to ensure that only those officers who are clean, who are not corrupt, who have not been found in any corrupt practices are the ones who are going to employ in the new Social Health Authority.
The people who may have been in that previous system who are found to be suspects of corruption deals, those people will still be pursued in their individual capacities, irrespective of whether they are left out of the new authority or they join the new authority.
Aidha, ripoti hiyo ya uchunguzi inafichua visa vya ulaghai kwenye mfumo wa hazina ya NHIF katika kutoa kandarasi watoaji huduma za matibabu ambazo hazieleweki. Uchunguzi huo umedokeza kuwa baadhi ya maombi ya kandarasi kutoka hospitali kadhaa yalichukua kati ya miezi 18 hadi 50 kabla ya kuidhinishwa kutoa huduma zinazohitaji chini ya hazina hiyo.
The figure you have been given is 20 to 50 months. Now that was also inducing corruption, making sure that if you have a facility, you want to bribe the officers so that you can be empaneled.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, visa vya kuidhinishwa kwa malipo bila kuzingatia utaratibu unaohitaji vilikithiri kwenye matawi ya Buruburu na kaunti ya Meru. Yote 9, 10 ni iwapo bima ya SHIF itaweza kutekeleza mapendekezo ya EACC wakati watakapochukua usukani mwezi Julai mwaka huu. Abdiaziz Hashim kutoka makao makuu ya NHIF, kaunti ya Nairobi.
Naam, shukran sana Abdiaziz kwa taslifu hiyo murwa kabisa. Tukiendelea mtazamaji, ni kwa Rais William Ruto ametaja Jumuiya ya Afrika Mashariki kama kitovu cha uwekezaji na nguzo muhimu ya udhabiti, amani na biashara barani Afrika. Akihutubia kikao cha Bunge la Afrika Mashariki hii leo asubuhi, Rais Ruto alihimiza mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutekeleza kikamilifu mkataba wa kisiasa ambao ni nguzo ya nne ya ushirikiano wa kanda hii na ambao unatoa fursa ya kubuniwa kwa kikosi cha pamoja cha kudumisha amani. Rais Ruto alitumia fursa hiyo kupigia debe azma ya Raila Odinga ya kuwania wenyekiti wa Tume ya Jumuiya ya Afrika.
Kwenye majengo ya bunge jijini Nairobi, Rais William Ruto alikagua gwaride la heshima kabla ya kutoa hotuba yake ya kwanza katika kikao cha tatu cha Bunge la Afrika Mashariki. Rais Ruto alisifia Jumuiya ya Afrika Mashariki kama kivutio cha uwekezaji na ngome ya amani na udhabiti barani Afrika.
With a combined GDP of US dollars 350 billion, a population of approximately 350 million, and an expansive area of 5 million square kilometers, the EAC member states are an attractive investment destination.
Akisifia umoja na uwiano unaoshuhudiwa katika kanda hii, Rais Ruto alihimiza mataifa wanachama kutekeleza mkataba unaotoa fursa ya kubuniwa kwa kikosi cha pamoja cha kuhifadhi amani.
We now have in place protocols on defense as well as peace and security, together with the EAC Mutual Defense Pact, which has already been concluded in Kenya, in Uganda, and in Burundi. And we already made a decision last year in Arusha that that process must be concluded in the other remaining states by June this year.
Kiongozi wa taifa alifichua kwamba mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yamedhamiria kumdhamini mwaniaji mmoja wa nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Jumuiya ya Afrika wakati muda wa kuhudumu wa Musa Faki wa Chad utakapotamatika mwaka ujao.
It is going to be the turn for East Africa to provide the chair of the Africa Union. We have sat down in the spirit of the East African community. We have consulted as heads of state from the East African community together, and we have agreed to sponsor one candidate.
Mara ya mwisho kwa bunge la Afrika Mashariki kuandaa vikao vyake humo nchini ilikuwa mwaka 2018. Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki litafanya vikao vyake jijini Nairobi kwa muda wa wiki tatu. Vita vya ndani kwa ndani nchini DRC ikiwa ni mojawapo ya masuala ya kujadiliwa. Giverson Maina, Darubini, katika majengo ya bunge Nairobi.
Naam, shukran Giverson. Tukiendelea mtazamaji, sasa kwenye taarifa ya kutamausha ni kuwa watu wawili walifariki hii leo kufuatia ajali ya angani iliyohusisha ndege ndogo aina ya Cessna inayomilikiwa na chuo cha mafunzo cha urubani cha 99s na ndege aina ya Dash 8 inayomilikiwa na kampuni ya Safarilink. Abiria 41 walinusurika kifo bila majeraha kufuatia ajali hiyo iliyojiri majira ya asubuhi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Joseph Wahungu, polisi kwa ushirikiano na halmashauri ya usafiri wa angani humu nchini wameanza uchunguzi kuhusiana na mkasa huo.
Ndege ndogo aina ya Cessna inayomilikiwa na chuo cha mafunzo ya urubani cha 99s iliyotapakaa katika sehemu hii ya mbuga ya wanyamapori ya Nairobi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kufuatia ajali iliyohusisha ndege hii na ndege nyingine aina ya Dash 8 inayomilikiwa na kampuni ya ndege ya Safarilink. Wasimamizi wa chuo cha mafunzo ya urubani katika uwanja wa ndege wa Wilson walithibitisha vifo vya mwanafunzi wa urubani na mwelekezi wake na kwamba familia zao tayari zimefahamishwa kuhusu msiba huo. Kupitia taarifa, kampuni ya ndege ya Safarilink ilisema ndege yake iliyokuwa ikielekea Diani ikiwa na abiria 39 na wafanyikazi watano ililazimika kurejea katika uwanja wa Wilson kufuatia mlipuko mkubwa muda mfupi baada ya kupaa mwendo wa saa 3 na dakika 45 asubuhi. Katika taarifa hiyo pia ilithibitisha kwamba ndege hiyo ilitua salama pasi na abiria yeyote kujeruhiwa. Na huku hayo yakijiri, halmashauri ya usafiri wa angani nchini KCAA kupitia taarifa ilisema uchunguzi unaojumuisha mashirika mbalimbali ikiwemo idara ya upelelezi wa ajali za ndege AAID na polisi unaendelea kubaini kiini cha ajali hiyo. Joseph Wahungu, Darubini.
Naam, pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa wale waliofariki kutokana na ajali hiyo. Na mtazamaji, taarifa hiyo iliyoandaliwa na Joseph Wahungu inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Kile chakula nilileta hapa, hii programu ile tunaanza ni chakula cha kupewa akina mama wale wajawazito na wale wana ukimwi, kitawasaidia pamoja na hii dawa inaitwa antiretroviral. Hii tumeleta hapo ni samples kidogo tu. Daktari huko in charge wa hospitali hiyo, hii ndiye atagawa, na ni yeye ana ujuzi wa kujua ni nani anahitaji. Kikikaribia kwisha, anatuambia tunaleta kingine. Ni programu ya maisha.
I really mean what I said. You're beautiful. Okay, Fabiola, what's the matter?
And since I know my daughter very well, I know that she wouldn't forgive anyone if she were betrayed. Is that the reason why she's mad?
Alonso, I hate you. I hate you. I hate you.
Tell Fabiola I love her. And I'm not going to give up.
Whatever you say, Malena. Let me just warn you about one thing. You take extra care not to double-cross me.
Blessing, money, testimony.
What are demons?
Demons are ni maroho in a simpler language. Yes.
Mtu ameingiwa na mapepo.
Yes.
Pepo kwanza inaingianga aje kwa mtu?
The things that gives a loophole is when someone, especially who is a Christian, gets to sin, and someone who is not as a Christian maybe engages into an altar, an altar that then serves a certain purpose.
Watu wanaingia kila shimo, watu wanaingia kila mahali. Kuna jeshi nataka kuomoka at any expense. They don't care what will be done. They don't want to read the Bible, but they want results that are biblical.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amehimiza madaktari kuwa na subra wakati serikali ikishughulikia tatizo la kutumwa hospitalini kwa wanagenzi. Nakhumicha alisema majadiliano baina ya wawakilishi wa Wizara ya Afya na vyama vya wahudumu wa afya yanaendelea kutafuta jawabu la swala hilo. Haya yamewadia siku moja baada ya chama cha madaktari na wataalamu wa meno kutoa ilani ya siku 7 ya mgomo kushinikiza serikali kushughulikia malalamishi yao.
Siku moja baada ya wahudumu wa afya kuandamana jijini Nairobi kulalamikia kucheleweshwa kwa shughuli ya kuwatuma wanagenzi hospitalini miongoni mwa malalamishi mengine, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amejibu malalamishi hayo na kuwahimiza madaktari kuwa na subra wakati wizara ikishughulikia suala hilo.
Mine is to ask for their patience as we finalize. I know they are anxious about the posting, but once we resolve the outstanding issues, once we bring everybody on the table to discuss, and there's already progress, we will be able to communicate to them before the time that they have given us. We'll be able to communicate to them a solution.
Alisisitiza haja mazungumzo baina ya wizara na chama cha madaktari, akisema kuwa mgomo hautasuluhisha chochote.
A solution will only be found when we sit on the table and discuss as all stakeholders. Remember, we have county governments, they are stakeholders in this matter. We have the Ministry of Labor, they are stakeholders in this matter. We have National Treasury, they are stakeholders in this matter. Ministry of Health is just but a very small stakeholder in this matter.
Nakhumicha aidha alisema wizara inatafuta fedha kuwaajiri wanagenzi pamoja na kuwapa wasimamizi.
And one of the important pillars of universal health coverage is health workers. So there's no way I can ignore them. There's no way the ministry can ignore them. We are going to do all that we need to do to ensure that we have enough, sufficient and adequate health workers, including the interns.
Nakhumicha hata hivyo alisisitiza umuhimu wa vituo vya wanagenzi vinavyotiiza masharti yaliyowekwa ikiwemo uwepo wa maafisa wa matibabu, wataalam na vifaa vya afya kwa wanagenzi. Kasi Chanamasha, Darubini.
Naam, kwingineko ni kwa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametahadharisha kuhusu kukithiri kwa ufisadi, upendeleo na uajiri wa wafanyikazi wasiohitimu na wasio na ujuzi unaotekelezwa na serikali za kaunti. Akizungumza wakati wa kongamano linaloendelea la mahusiano baina ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, Koskei alisema uajiri wa watu wasiofaa umesababisha kuongezeka kwa kashfa za ufisadi, ubadhirifu wa rasilimali za umma pamoja na matumizi yasiyo mwafaka ya fedha za miradi ya maendeleo katika magatuzi.
Discuss.
Ni siku ya pili ya kongamano la mahusiano baina ya serikali kuu na zile za kaunti mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Ni hapa ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alimulika kwa jicho pevu serikali za magatuzi kwa kushindwa kukabiliana vilivyo na zimwi la ufisadi.
Corruption is too much. It is becoming unbearable.
Koskei alisema kashfa za ufisadi zinazokabili magatuzi zinazidi kuathiri utoaji huduma. Koskei alidai wanakandarasi bandia wanashirikiana na maafisa wa serikali za kaunti wakipokea malipo kwa miradi iliyotekelezwa na serikali ya kitaifa.
Roads that are repaired by national government, county governments comes to be.
Koskei pia alilalamikia ongezeko la visa vya upendeleo akisema kuwa kaunti nyingi zilikuwa zimeajiri wafanyikazi wa jamii moja.
There is a high turnover in counties. Either the governor is ousted in an election and the new governor comes in, he wants to hire people. He displaces those who have 4 years experience. They go with their own experience of 4 years. New ones arrive, they start learning. That is why we see a lot of serious challenges in coordination, serious challenges in decision making, even in the absorption of funds.
Akizungumza kwenye kongamano lilo hilo, katibu katika wizara ya ugatuzi Teresia Mbaika alitoa wito kwa ushirikiano baina ya serikali kuu na zile za magatuzi ili kutatua mizozo hiyo.
I believe there are no two government. Government is one, and we must develop the country as one government.
Kamati ya kiufundi ya mahusiano baina ya serikali kuu na za kaunti IGRTC kwa sasa inapiga msasa ripoti ya mwisho kuhusu uwilishaji wa shughuli zilizogatuliwa kwa mujibu wa katiba.
When we transfer functions and we transfer resources, we would expect that the ministries, departments and agencies involved will need to reorganize themselves. And at the same time, the county governments will also see that as an opportunity also to review their structures, their establishment, their staffing levels, also as a basis for also reviewing their competencies.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Naam, kando na hayo ni kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika juhudi za kuwawezesha wanawake kwenye sekta zote kupitia kuwapa ufadhili wa kifedha na nafasi za uongozi. Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa alitoa mfano wa hazina ya Hustler ambayo kupitia kwayo wanawake zaidi wameweza kuanzisha biashara zinazonawiri. Jumwa ametoa wito wa juhudi za pamoja za kukabiliana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia humo nchini.
Huku taifa hili likijiandaa kwa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake Ijumaa hii, Waziri wa Jinsia na Utamaduni Aisha Jumwa amesema kwamba ingawaje kanuni za thuluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia bado hazijafikiwa katika sekta mbalimbali, nchi hii imepiga hatua kadhaa.
Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Turathi, Jinsia Aisha Katana Jumwa yuko ndani ya studio.
Akiongea kwenye mahojiano ya kipekee na shirika la utangazaji la KBC, Jumwa alisema kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanawake katika nafasi za uongozi kwenye ngazi zote za serikali na zile za kuchaguliwa.
Wale viongozi wa vyama vya kisiasa waangalie sana masuala ya kina mama na pia waige mfano wa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amejitoa na akasema kina mama wapewe nafasi ili wakaweze kujidhihirisha kwamba pia wana uwezo, na kweli wanajidhihirisha. Ukiangalia yale matukio ambao magavana wetu wanafanya wale kina mama hivi sasa, kwa kweli ni ya kutia nguvu.
Jumwa aligusia jukumu muhimu linalotekelezwa na hazina ya Hustler na ile ya kuwainua wanawake kiuchumi WFP katika kuwawezesha wanawake kiuchumi.
Tunatengeneza sheria ya Women Economic Empowerment kuhakikisha ya kwamba sisi kina mama hatuweki katika daraja ndogo tu ati pesa za kidogo kidogo za biashara hapa na pale. Hapana, tunataka kusonga. Hiyo sheria inataka tuifungue kabisa, wawe kina mama wana uwezo. Pengine wanapokopa mabilioni, hata sisi tukope mabilioni, tupewe hiyo nafasi na vigezo vikaweze kushuka kiasi. Kwa hivyo hiyo policy inakuja hivi karibuni, naamini pengine by June mwaka huu.
Katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, Waziri Jumwa alisisitiza haja za kushauriana na wadau wote ukiwemo umma ili kupata suluhu za kudumu.
Ingawaje pia hii inahitaji watu wenyewe pia kuwa na self discipline kwa sababu utaona ya kwamba mengi yanafanyika kwa sababu ya watu tu kusema wanakuwa ati lured kwa sababu ya kutaka sijui pesa na nini.
Kwa hivyo inatakana watu pia wawe makini. Zamani watu walikuwa wakidate, unaona wanaambiana like mimi naenda kuona mtu fulani, so that kitu kikifanyika, rafiki yangu ameniaga kwenda kuona mtu fulani, huyo mtu fulani labda ndo angekuwa wa kwanza kuulizwa.
Sherehe za siku ya kimataifa ya wanawake zitaandaliwa Ijumaa hii katika kaunti ya Embu chini ya kauli mbiu kuwekeza katika wanawake ili kufanikisha maendeleo. Nancy Okware, Darubini.
Naam, sasa karibu kwenye nususi ya biashara ambapo Wakenya wengi wanapenda kutekeleza shughuli zao za kifedha kupitia rununu na mtandaoni. Hayo ni kwa mujibu wa uchunguzi wa hivi punde uliofanywa na chama cha wenye benki humu nchini ambao unadokeza kuwa asilimia 17 pekee ya Wakenya ndio huenda benki kutekeleza shughuli zao za kifedha. Kwa mujibu wa uchunguzi huo, benki ya Cooperative imetajwa benki bora katika kuwahudumia wateja. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Benki ya Cooperative ndio mshindi wa tuzo ya benki bora katika utoaji huduma kwa wateja kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na chama cha wenye benki humu nchini. Hii ni mara ya pili mfululizo kwa benki ya Cooperative kuibuka mshindi tangu mwaka 2022. Uchunguzi huo pia ulibaini kuwa Wakenya wengi wanapenda kutekeleza shughuli zao za kifedha kielektroniki.
This trend continues to be driven by high digital adoption among the banking population, supported by easy-to-use and reliable banking services available on the market and a growing level of mobile and internet penetration.
Wakati huo huo, Kenya na Indonesia zinanuia kushirikiana katika nyanja ya kuchimbua madini, ubadilishanaji teknolojia, ujenzi wa nyenzo katika sekta za madini, miongoni mwa nyanja nyingine. Waziri wa Madini Salim Mvurya amesema mkataba huo wa maelewano pia utaimarisha utafiti kuhusu madini na ujenzi wa maabara za kupima madini.
The other area that we are collaborating is on capacity building, and especially looking at how we can develop relevant policies, regulations and laws that can enable the inspiration of the mining sector and grow our economies.
Hatimaye, uchumi wa Kenya umetabiriwa kukua kwa asilimia 5.2 mwaka huu kabla ya kiwango hicho kunawiri hadi asilimia 5.7 mwaka ujao. Baraza la Biashara Kanda ya Afrika Mashariki limesema ukuaji huo utachochewa na sekta za kilimo na utengenezaji bidhaa. Baraza hilo linahimiza serikali kushughulikia tatizo la vikwazo vya biashara na kuianisha sera za ushuru katika kanda hii ili kupiga jeki biashara.
Our agencies are not talking to each other. Bureau of Standards need to work together. Customs at the border need to work together. Immigration systems need to work together. So we need to dismantle those NTBs.
Edna Murungi, Darubini.
Tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD.
Wizara ya Michezo imekubali kuongeza nafasi za wanariadha watakaoshiriki kwenye makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika, lakini lazima watimize masharti yaliyowekwa ya kufuzu. Hatua hiyo ya hivi punde imeafikiwa kufuatia mashauriano kati ya Wizara ya Michezo na Shirikisho la Riadha humu nchini baada ya wanariadha kususia mbio za majaribio kutokana na swala la uteuzi. Michezo ya bara Afrika tayari imeanza nchini Ghana na itakamilika tarehe 23 mwezi huu.
Majaribio ya kitaifa ya michezo ya bara Afrika nchini Ghana hatimaye yalianza leo alasiri katika uwanja wa taifa wa Nyayo baada ya wanariadha kususia mbio hizo kutokana na tofauti za uteuzi.
I feel sorry to see the athletes complaining like that because they have really trained. And let's not forget that the government of Kenya has invested a lot of money in anti-doping testing and training. And now you're picking one athlete. So does it mean even the finances that the government is using is going to waste?
Shirikisho la riadha humu nchini AK awali lilidai kuwa litachagua mwanariadha mmoja pekee katika kila fani, suala ambalo liliwakera wanariadha hao. Hata hivyo, baada ya mazungumzo kati ya wanariadha na maafisa wa AK, wanariadha hao walikubali kuingia uwanjani.
Issue over here, because judging by the past and how things have been handled, I think now athletes have reached a place where they don't want something that's with mouth, but they want something in writing. So if something in writing, at least they'll have the assurance that this is way clear, that we can participate, and knowing that 3 people can be taken.
Kwenye taarifa za hivi punde, nafasi za wanariadha za kikosi za timu za Kenya zitaongezwa kufuatia mashauriano kati ya shirikisho la riadha humu nchini na Wizara ya Michezo. Katika baadhi ya mbio, Janet Jepngetich alishinda fainali ya wanawake ya mita 10,000 baada ya kuandikisha muda wa dakika 32 sekunde 52.74, huku Edna Kibiwott na Rebecca Mwangi wakiridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
Kitu yenye imenimotivate ni Faith, naona Faith anakimbia vizuri na wakimbiaji huko wana perform vizuri. Sasa hiyo ndio inanimotivate hata mimi najua nitakimbia vizuri.
Wanariadha wazoefu Mike Mokoba, Dan Kaviasi, Steven Oluoch na Moses Wasike walifuzu kwa fainali za wanaume ya mbio za mita 200. Kwenye makala yaliyotangulia ya michezo ya bara Afrika mwaka 2019 mjini Rabat, Morocco, Kenya iliwakilishwa na wanariadha 61 huku wakirejea nyumbani na nishani 20, 10 za dhahabu, 7 za fedha na 3 za shaba. Michezo ya bara Afrika tayari imeanza nchini Ghana na itakamilika tarehe 23 mwezi huu. Sila Onyango, Darubini Michezo.
Kikosi cha Kenya kilichoshiriki makala ya 19 ya dunia ya riadha ya viwanja vya ndani kilirejea humu nchini leo kutoka Glasgow, Scotland. Shirikisho la riadha humu nchini lilitoa wito kwa serikali kuongeza idadi ya wanariadha wanaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa ili kutoa nafasi ya kunyakua nishani zaidi.
Mshikilizi wa dunia kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji Beatrice Chepkoech, na ambaye alishinda nishani ya shaba, medali pekee kwa Kenya kwenye mashindano hayo, alitaja kuwa iwapo Kenya itawatuma wanariadha wengi kwenye mashindano hayo, basi watakuwa kwenye nafasi nzuri kutoa nishani nyingi.
This medal means a lot because I've been participating since 2018 and I've never got a medal, so this was my first medal. Yeah, since 2020 I was having an injury. I've been going through a lot, but at least this year I begin my season well, and I'm looking forward towards Olympic here.
Kando na kushinda medali moja, timu ya Kenya ikiongozwa na Zablon Ekwam, Kevin Sene, Wiseman Were na Boniface Mweresa iliweka rekodi mpya bara Afrika baada ya kumaliza kwenye nafasi ya 4 ya mashindano hayo.
It has been good. The team was sent, having taken part in the first time. We ran an African record, Kenya record, and we still have more to deliver because we met the finals and we came fourth. So we're okay and good to go.
Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho la riadha kaunti ya Nairobi Barnaba Koril, Kenya inapaswa kushiriki mashindano mengi ya viwanja vya ndani ili kupata ujuzi kwenye mashindano hayo.
It's a learning process. It's also a lesson because we see that the government is serious in building the new stadiums. We also want to see whether also some of those stadiums include also an indoor arena. However, Going to the future, we want our athletes also to take it seriously because some of them are afraid to compete indoors because of the injuries.
Kenya ilimaliza katika nafasi ya 4 huku Marekani na Uholanzi wakimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
During the preparation, we had also some of our athletes deciding not to compete because of the preparation for the Olympics. That's why we took the team that we had. However, the problem we are facing also as a country is that the experience of these athletes, especially the sprinters, they have not been competing, especially in the indoor, because it's different. The track itself is not the normal track that they normally use. It is bank track, which is also difficult to run very fast. So it needs somebody who has had training in such a kind of tracks.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Tukiangazia mchezo walionazo, yani gofu, Elvis Moigua aliandikisha ushindi wake wa tatu mtawalia kwenye mashindano ya wachezaji wasio wa kulipwa baada ya kuibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha gofu cha Windsor Classic. Wakati huo macho yote sasa yanaangazia klabu cha gofu cha Ruiru kinachoandaa mashindano ya kuwania tuzo ya nahodha, huku wachezaji wasio wa kulipwa na wale wa kulipwa wakishiriki.
Maigwa ambaye ni mchezaji wa klabu cha gofu cha Kiambu aliandikisha matokeo bora tangu mwanzoni na kunyakua ubingwa katika michuano hiyo huku akimpiku Michael Karanga. Abil Omolo wa klabu cha mchezo cha Vetlab alimaliza watatu kwa alama 227. Joyce Wanjiru wa klabu cha Kiambu alikuwa mwanamke pekee na kuorodheshwa wa kwanza katika michuano hiyo. Wakati huo huo, mashindano ya wachezaji chipukizi ya USNCBA Nairobi Fall Local Tour ilikamilika katika kilabu cha gofu cha Sigona. Njeri Waweru, Vilpa Perpetua na Ranish Hilda walinyakua nafasi za kwanza tatu katika kitengo cha miaka 15 hadi 18 kwa kinadada baada ya kuandikisha alama 116, 121 na 122 mtawalia. Katika kitengo cha wavulana, Jabari Ongwae alionyesha umahiri wake baada ya kuandikisha alama 97. Mashindano hayo yalivutia zaidi ya wachezaji 155. Hatimaye macho yote sasa yataangazia kilabu cha gofu cha Ruiru kinachoandaa mashindano ya kuwania tuzo ya nahodha, huku wachezaji wasio wa kulipwa na wale wa kulipwa wakishiriki.
Ya gofu. Mseto huu wa taarifa ya gofu nakamilisha Darubini Mchezo siku ya leo. Kama kawaida, KD nampisha Sarafina Robi akamilisha shughuli. Bye bye kwa sasa.
Nami pia mtazamaji, hapo ndipo natia kikomo kwenye Darubini hii leo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo hayo, wakiwemo waelekezi wangu, wahariri na wanahabari wote wa shirika la KBC, nasema shukrani za dhati kwa kutazama Darubini hii leo. Mie nimekuwa ni msomaji wako mtazamaji Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na wiki njema, tukutane tena wiki ijayo.